Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko na madokta wawili au maprofesa wawili, Dr. Omar na Dr. Abu Yasir, na kila siku nawaambia kwamba mkiona tuko katika safari kama hizi na tumefuatana na mashekhe au madoktor, basi eleweni ya kwamba tuko katika safari ya kidawa, na alhamdulillah katika safari hii tumeweza kuwatembelea mandugu zetu, hususan wale ambao hawajiwezi, mandugu zetu ambao wamezungukwa na changamoto mbalimbali, changamoto za ukosefu wa maji, changamoto za ukosefu wa nguo na chakula. Na alhamdulillah tumeweza kuwatembelea na tuna imani ya kwamba safari hii tutaweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa, na hii ni kwa sababu ya kuwa na mandugu zangu kama hawa ambao pia nao wana uzoefu wa shughuli kama hizi za kidawa. Kwa hivyo dua zenu watazamaji wapendwa, na kila tukipata watu kama hawa ambao malengo yao ni kusaidia jamii, basi sisi hufurahika sana. Labda una chochote
Nawashukuru kwanza ndugu zetu watazamaji wa channel ya Abu Shuraim. Kama alivyosema ndugu yangu kwamba sisi lengo la kufika mantika Tana River hasa hapa Tarasaa ni kwa utumishi wa umma. Nimependelea ni join ndugu yangu Dr. Mwaramdani Alakh Omar ili kuja kufanya tafakud al-awdha, yani kuangalia yanayoendelea katika saha, na alhamdulillah leo tumefaidika na mengi tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala safari hii ijalie iwe ni safari ya manufaa kwetu sote, na yale ambayo kwamba tumeajilia, tunaomba wale wasaidizi wetu kwamba watajitolea kwa hali na mali kuja kuwasaidia watu kama hawa. Nawatakia kila la kheri, na ndugu yangu Al-Akh Abu Shuraim, jazakumullahu khairan kutupatia nafasi kama hii sisi pia kuja kutembelea mahala kama hapa. Al-Akh Sheikh Yusuf Abdi alikuwa awe na sisi katika msafara kama huu, lakini kwa dhurufu za kidawa hapa na pale hajatujoin katika msafara kama huu. Sheikh wetu Muadh pia alikuwa tujoin katika msafara kama huu, lakini kwa dhurufu za dawa pia yeye hajatujoin. Lakini fil qarib al-ajil inshallah, timu nzima hiyo ya AQ pamoja na timu Abu Shuraim, nafikiri tutakuja pamoja kuja kuwaona ndugu zetu hawa tukiwa tuko tayari kuwasaidia kwa njia yote. Barakallahu fikum.
Dr. Omar, tupe chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba katuleta huku na sasa tu inshallah turegeshe kwa salama. Kwa mukhtasar, safari hii tumefaidika mambo yafuatayo. Kwanza, tumekuja ziara kwa ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu binadamu hasa, ambao hiyo ndio inafaa kule kutembeleana na kujuana hali. Pili, tumeshafahamu matatizo gani wanayapata, tukajua kwamba ni tatizo la maji, licha ni maji tu, bali mto Tana ambao kwamba mwaka nenda miaka rudi haujakauka, pia nao kwa sababu ya majaa na ukame pia nao umekauka, hivyo kupelekea hii sehemu kuwa na tabu ya maji zaidi ya sehemu nyingine ambazo kwamba zina tabu ya maji kwa ukilinganisha na sehemu hii. Tatu, nimejua kwamba kuna jamii inaitwa ndugu zetu wa Waboni ambao ni miongoni mwa wananchi wa Kenya ambao kwamba wananchi wanaishi Tana River, Tarasaa. Hao nimeshafahamu kwamba ni katika jamii zile ambazo kwamba zimesahaulika. Hivyo basi hawana wasomi, si wa dini wala wa dunia, wala hawana wanabiashara. Kwa hivyo nimepata kwamba wao wako chini zaidi kiuchumi, kiusomi, kihali zaidi ya jamii nyingine zote ambazo kwamba ziko huku Tana River. Twashukuru kwamba pia tumesoma kwamba tumefaidika kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tayari wamefanya bidii ya kuwachukua wale baadhi ya vijana na kwenda kusoma shule nyingine za kama Sheikh Zaidi ya orphanage ya mayatima na sehemu nyingine shule za Waturuki. Na hivyo twaomba sisi Kwamba yeyote ambaye kwamba atasikia masala haya kwa faida ambayo tumezipata, basi hizi ni kudhihirisha kwamba hawa wanahitajia kusaidiwa kwa kiwango kikubwa, na hivyo tunasema jazakumullahu khair. Tamwomba Mwenyezi Mungu aturegeshe kwa salama, na bila kumsahau ndugu yangu Abu Shuraim ambaye kwamba ni tutasema ni kiongozi wetu wa msafara huu, tukiwa na Dr. Mbwarali Abu Yasir ambaye kwamba yeye ndio sema ni kinara wa msafara huu. Hawa watu wawili na mimi watatu tumekuwa watu ambao kwamba leo hii tumepata faida za kutosha juu ya ndugu zetu ambao wanaishi sehemu hii. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Jazakumullah khair. Alhamdulillah, tumeweza kukamilisha safari yetu ya kwanza na sasa hii ndio tuko njiani tunarudi. Kwa dua zenu turudi salama salimin. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.